Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kinakwenda kujiri siku ya Ijumaa ya tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, ambapo Simba watakuwa wakicheza mchezo wa African Football League dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ikumbukwe michuano hii mipya ya African Football League ni michuano mipya ambayo imeweza kuanzishwa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF wakisaidiana na shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA. Kwa hiyo tunaona Simba ni miongoni mwa vilabu 8 ambavyo vimeweza kuchaguliwa kwa ajili ya kwenda kuzindua mashindano haya makubwa. Sasa habari kufikie kuelekea katika mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly, basi viongozi wengi duniani katika masuala ya mpira basi watakwenda kuhudhuria tamasha hili ambalo litakuwa na ufunguzi wa michuano mikubwa ya African Football League, michuano ambayo kwa upande mwingine imeanzishwa kwa dhumuni la kukuza vilabu vya Afrika na kuweza kuwa katika level ya vile vilabu vikubwa duniani vilipo kwa sasa. Sasa fahamu, hii ndiyo orodha ya viongozi ambao watakwenda kuhudhuria katika ufunguzi wa michuano hii mipya ya African Football League. Kwanza fahamu, nchini Tanzania kupitia sekta ile ya michezo basi watakwenda kupokea viongozi 200 kutoka duniani katika engo tofauti tofauti, yani katika bara la Afrika na nje ya bara la Afrika, ambapo Simba wameweza kuthibitisha hili kwamba zaidi ya viongozi 200 tofauti tofauti duniani kwenye masuala ya mpira watakwenda kuhudhuria tamasha hili kubwa la uzinduzi wa michuano mipya ya African Football League. Sasa fahamu baadhi ya viongozi wa FIFA na CAF waliothibitisha kuja kwenye sikukuu ya African Football League katika uzinduzi wa michuano mipya ya African Football League ni kama inavyo tutakavyokwenda kuambia hapa. Kiongozi wa kwanza ambaye atakwenda kuhudhuria uzinduzi huu ni Gianni Infantino. Wote tunafahamu kwamba Gianni Infantino ndiye rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani. Kwa hiyo tunaona rais huyu moja kwa moja atakwenda kuhudhuria uzinduzi huu. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine macho ya wapenda soka wote duniani yatakuwa katika ardhi ya Tanzania, hususan kwa uzinduzi wa michuano mikubwa, kwa sababu ukimwangalia kiongozi mwenye dhamana ya michezo Rais Gianni Infantino atakuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini Fatma Samoura, huyu ni sekretari wa FIFA, atakwenda kuwepo katika uzinduzi, bila kumsahau Arsene WENGER, kocha wa zamani wa Arsenal, bila kusahau kwa sasa ni kiongozi wa mpira wa maendeleo kidunia akiwa pale FIFA, basi naye pia atakuwepo katika uzinduzi wa michuano hii mipya ya African Football League. Bila kusahau Salman bin Ibrahim Al-Khalif, huyu ni makamu wa rais wa FIFA, naye pia atakuwepo katika uzinduzi. Bila kumsahau Alejandro Dominguez, huyu ni makamu wa pili wa rais wa FIFA, naye pia atakuwepo katika uzinduzi huu wa michuano mipya ya African Football League. Lakini kwa upande wa viongozi wa CAF ambao watakwenda kuhudhuria katika uzinduzi huu ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF. Hapa tukienda kumwongelea Patrice Motsepe, huyu ndiye kiongozi mwenye dhamana ya michezo barani Afrika. Kwa hiyo rais huyu atakwenda kuwa miongoni mwa watu ambao watakwenda kuhudhuria tamasha hili kubwa la michuano mipya ya African Football League. Bila kusahau Veron Mosengo Omba, huyu ni sekretari wa CAF, atakwenda kuwepo katika uzinduzi wa michuano mipya ya African Football League. Lakini Makamu wa rais watatu wa CAF nao pia watakuwepo, tukienda kumwongelea Augustine Sengo, Ahmed Yahya na Saidou Mbombo. Hawa nao pia watakuwepo katika uzinduzi wa michuano hii mipya ya African Football League. Kwa hiyo tunaona ni hatua kubwa ambayo Simba wameweza kuifanya kwa kuweza kujumuishwa katika vilabu 8 ambavyo vinakwenda kushiriki michuano mikubwa ya African Football League. Kwa hiyo tunashuhudia viongozi wengi mbalimbali katika ulimwengu hususan katika swala la michezo watakwenda kuhudhuria uzinduzi wa michuano mipya ya African Football League. Kwa hiyo viongozi wote wa soka wanahamia nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kutazama mbungi kati ya Simba dhidi ya Al Ahly ukiwa na uzinduzi wa michuano mipya ya African Football League. E bwana, nenda eneo la comments kwa upande wako kama una familia wa Simba, kitendo hichi cha Simba kuwa miongoni mwa klabu ambayo inakwenda kuzindua michuano hii mipya African Football League, wewe umekipokea vipi? Kama unaipenda Simba, like video yetu. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.